Kwa jina naitwa P. Sylvester, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera. Kwa sasa ninaishi Arusha Kijenge. Mimi hapa nilikofikia kuna mzazi mwenzangu ambaye nimezaa naye watoto wawili, ambaye watoto hao ni Bariki Benson Bagonza na Piana Benson Bagonza ambaye ni askofu yuko Karagwe. Tumeanza uhusiano, mwishowe tukakubaliana kupata watoto. Alikuwa akitunza mtoto wa kwanza, lakini mtoto wa pili hakuweza kutunza. Mwishowe ikawa ni vitisho vya hapa na pale vya kutaka kuniua, mara kufanyaje, vitisho vya hapa na pale. Hapa nilikofikia sina kazi, watoto ninawalea mwenyewe kuanzia la kwanza, kuanzia chekechea mpaka hapa walipo. Piana yuko la 7, Bariki yuko la 5.
Mnataka haki. Sasa hii haki ya huyu mama, mtuambie haki yake ataipata lini kwa Askofu Bagonza. Hebu tuwekeni clip kwanza kabla sijaendelea, tuwekeni clip hii tuisikie. Dakika 10 clip, naomba mvumilie, naomba mstahimili, dakika 10 tu azungumze huyu mama, alafu tupime maneno anayoyasema, kama ni uongo tupime. Naam, hapana, niwekeni nipachikieni hapa. Nafikiri mmeshamsikia, mmemsikiliza huyo mama. Ndugu zangu wa Tanzania, huyu mama amezungumza maneno mazito, japo kwa kuna comment hapo chini watu wanasema muongo, muongo. Sasa hebu tupime. Kabla ya kumtuhumu mtu muongo, tupime maneno. Kwanza kubwa, mama amesema alikwenda polisi. Hivi mama mtu mzima kama anaweza kadanganya watu kwamba alikwenda polisi? Nendeni kituo cha polisi alichoenda, mkaulize kama ripoti yake ipo. Ina maana ipo. Anasema amekwenda TAKUKURU. Hivi ni vyombo vya ulinzi na usalama. Bado mama akaenda mbali akasema paka wa viongozi wa kanisa lake la Kiluteri kule Bukoba walimwambia usitoe aibu hii, mstiri baba askofu. Amesema hawa nao watakuwa mwasingizia. Bado hapo mama akasema aliwahi kwenda kwake huyo mwandishi wa habari Kubenea. Muulizeni Kubenea, si yuko Dar es Salaam na leo nimemwona kwenye mkutano wa ACT. Muulizeni Kubenea, anasemekana mama anasema Kubenea alikwenda kwake akachukua simu yake ili kukimbiza aibu ya zile message zilizokuwa na chat na nani? Na baba askofu. Mbali zaidi mama amesema yeye alikwenda kufanya kazi kanisani kwenye hoteli ya kanisa, mgahawa sijui wa kanisa. Bagonza akamuona akamtongoza. Angalieni, kavunja amri ya 9 au ya 10 ya Mungu. Katika zile 10 command Biblia inasema usizini. Bagonza amekwenda. Mimi sitaki kumhukumu kwamba amezini, kwa sababu sisi Waislamu tunasema zinaa, kumhukumu mtu amezini mpaka watu wanne waone kamba inazama kwenye kisima. Yaani watu waone wamekuta kamba inazama kwenye kisima, ndio hukumu ya zinaa. Ima la DNA ikikubali kwamba wao ni watoto wa Bagonza, ni kweli ni mzinifu. Sasa jipime Bagonza, wewe na hao viongozi wa serikali, wewe na serikali, Nani mwadilifu anapaswa kuaminiwa? Kwa sababu wewe ni kiongozi wa dini. Serikali haina dini, inawezekana watu wake hata wakifanya makosa na madhambi wanahitaji kuja kutubu kwako, wanahitaji mwongozo kwako wa kiimani, lakini wewe mwenyewe baba askofu umefeli. Sasa nyinyi ndio viongozi ambao mnataka tuwasikilize. Kama umeshindwa kuwa mkweli kwa mwanamke uliyelala naye, umemtia mimba na watoto, au kaangalia mtoto anafanana Bagonza kabisa. Mmemwona huyo mtoto, copyright Bagonza. Sasa je, Bagonza na wewe tukuanike mengine? Kwa sababu wewe kazi yako kila kukicha serikali, CCM, serikali haifai, wewe unafaa. Biblia yako inasema unapoangalia boriti la mwenzako angalia kibanzi jichoni kwako. Usiangalie boriti tu, angalia na kibanzi kilicho ndani ya jicho lako. Baba Askofu Bagonza, uaskofu umekushinda. Tena baya zaidi, Bagonza alimwambia huyu mama, nenda ukatoe mimba. Si uwaji wa askofu anatengeneza njama za kuua mtoto? Huo ni uwaji. Unamwambia akatoe mimba. Ungejua kama kufanya uchafu huo ni dhambi, kwa nini umeukaribia? Alafu mama umemleta Arusha, umemtelekeza. Baya zaidi, mama akidai unamtishia kumuua. Mama anasema unamtishia kumuua. Watu wa haki za binadamu mko wapi? Na ndio maana nawaambia kila siku wa Tanzania sisi asilimia kubwa sio wa kweli. Sio wa kweli. Tunaendesha maneno yetu kwa ushabiki. Haki inaposimama iangalie huyu nani wala yule nani, inasimama. Waswahili wanasema msumeno unakula nyuma na mbele. Sasa mbona Bagonza mkumshuti? Hivi hili jambo angefanya huyu Bagonza angekuwa ni kiongozi wa serikali au lingefanywa na mtumishi wa serikali kama waziri au mbunge wa CCM au mkuu wa wilaya wa CCM, mkuu wa mkoa, nyinyi si mngelisupalia nyinyi? Kule Mwanza kulitokea skendo moja kama mnaikumbuka. Kuna kijana mmoja alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, sijui mkuu wa mkoa wapi, Geita, mkoa gani hivi kule kanda ya Ziwa. Dada mmoja akasema alimlawiti. Naomba niliseme nikumbusha asha kumi simatusi. Hawa hawa wa Chadema wote walilisikia bango hawa, na hawa wanajiita wanaharakati wote, na hawa wanasiasa uchwala wote walisikia bango, na hawa wote wanaita haki za binadamu wote walisikia bango, kwa sababu alimuona ni kiongozi wa CCM wa serikali ili wamzalilishe. Mungu akajalia jambo lile sio kweli, mahakamani akashinda kesi yule kijana maskini ya Mungu, kumbe ametengenezewa skendo. Sasa mbona hili amkulisikia bango? Huyu mama akapime DNA kama anavyosema. Tunajifunza nini hapo Tanzania? Kwamba sio wa kweli sisi. Tumejaa propaganda na hiba kahili babasi. Kwa hiyo leo nimependa niliseme hili. Kwa hiyo tunakwenda, si mmetaka tufanyeni ujasusi wa kuchunguzana. Sasa ndio tunakwenda. Tutaeleza mengi. Sasa huyu ndio kukisha serikali ya Samia mbaya. Serikali ya Samia mbaya. Wewe mwema. Bagonza wewe mwema. CCM ifutwe. Sasa kama CCM ifutwe imekosa nini? Wewe usifutwe. Uaskofu, wewe ubaki uaskofu. Ufai kwa mtumishi wa Mungu. Ufai, ni makando kando. Huwa mnazifuta sana hizi klipu. Sasa futeni na hii. Naam. Ndugu waandishi, kama mna swali ndani ya mada hata lolote, mimi nipo tayari. Naam.
Ni kipi hasa kimekusukuma uyaeleze haya ambayo umekuwa
Swali zuri. Kilichonisukuma baada ya kuona askofu amekuwa yeye anaelekezea watu mikono na lawama ambazo si za ukweli. Kumbe na yeye ni mchafu, kwa sababu yeye anafanya kazi ya unabii. Askofu anafanya kazi ya unabii, yeye anafanya kazi aliyofanya Bwana Yesu Kristo. Yesu Kristo hajawahi kuzini. Yesu Kristo hajawahi kutia mtu mimba. Na ndio maana limenilazimu niliseme hili kwamba kumbe wewe unaonyesha watu mikono na wewe ni mchafu. Hilo tu ndugu mwandishi. Naam. Kama kuna swali lingine jamani, ndio tunakwenda. Kuna swali ndugu mwandishi? Hata nje ya mada wewe nipe swali tu.
Wiki iliyopita juzi wakati unafunza somo la jengo ile ofisi ya Chadema, comments zilikuwa nyingi sana, na walikuwa wanasema ile ilikuwa ni haki yao.
Ndio.
Kwa nini useme kwamba ofisi zimejengwa na Rais Samia wakati ile ilikuwa ni haki yao, ni ruzuku ambayo ilikuwa ni malimbikizo ambayo walikuwa wanatakiwa wapate. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo comment?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, unajua ni hivi, Watanzania wengi tuna matatizo.
Hivi huwezi kunishukuru hata mimi kwa kukupa hiyo haki? Hiyo haki mbona mwanzo hawakuidai? Hiyo haki wanaosema ni haki yao, mbona mwanzo hawakupewa? Kwa tunachosema tunamshukuru rais kwa kuwapa watu haki zao. Kwa hiyo Samia hastahili kulaumiwa hata kwa jambo moja, kwa haki ameifanya. Na ndio maana nikasema Samia ndio aliyejenga ofisi za Chadema kwa sababu ametoa haki. Sasa wanapinga nini? Hiyo haki kama ni haki yao, mbona Magufuli hawakumdai? Mbona hakuwapa? Kwa hiyo tusishukuru hata kwa kutoa haki Samia? Kwa ni watu wa ajabu. Ni watu wa ajabu. Naam.
Ndio unajionaje? Unajiona una fit kwa kiongozi hapo mbeleni miaka ijayo kuwa kiongozi wa serikali?
Nikisema hivyo nitakuwa najipigia debe.
Lakini unatamani walau siku moja ugombee?
Mimi sitamani, nataka niwe mkweli. Sitamani kuwa kiongozi wa serikali. Ni mzigo na ni majukumu. Mimi teto yangu ni dini tu. Na ndio maana yasema haya. Sitamani kuwa kiongozi wa serikali na sihitaji kuwa kiongozi wa serikali, hata mjumbe wa nyumba kumi mimi sihitaji. Lakini kazi yangu ni kusema ukweli. Naam.
Okay, sawa. Pengine jaribu kuangalia comment nyingi wamesema kwamba wewe lakini wengi wanahoji kwa nini huo ukweli ambao unauzungumza labda usizungumze kwa upande wa dini na uko kwenye upande wa kisiasa. Ni nini kitu ambacho
Swali zuri ndugu mwandishi. Labda niwaambie hivi, kazi ya dini, kazi kubwa ya dini, labda niwaambie hivi wanasiasa, kazi kubwa ya dini ni kuamrisha mema, kukataza mabaya. Sasa watu wengi wanafikiri tukisema dini kazi yake ni kusali tu au kuimba kwaya kanisani au kusali msikitini. Hii ni sehemu ya dini. Kuzungumza ukweli ndiyo dini. Na sisi Waislamu Mungu anasema nyinyi mlioamini kuweni wa kweli. Kwa hiyo hapa mimi nazungumza ukweli. Na sehemu ya kuzungumzia ukweli ni mitandao. Sasa sijui mtu anataka nizungumze dini gani? Nitembee na misahafu begani? Hapana, hii ni sehemu ya dini ndugu mwandishi. Naam. Kama una swali.